MCL Digital.
Hawa wanaoonyesha chuki, mateso kwetu, sisi tunawaambia sio kwamba ukimya wetu, sio kwamba namna ambavyo tumekuwa watu wa diplomasia, tunaamini. Nataka tuwaambieni Watanzania wote, kwa niaba ya baraza hili, tunaamini kwamba no hate, no fear. Pamoja na mambo mengine kujadili leo, tukumbuke juhudi zilizofanywa na wapigania haki, utawala bora, demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Katika kipindi hiki ambacho sisi tumekuwa madarakani tukiongoza baraza hili, wako wapambanaji wengi wameweza kupitia na kupata kadhia mbalimbali. Wanachama wetu na viongozi katika maeneo mbali ndani ya chama na baraza, tunaweza tukawakumbuka katika namna nyingine zozote zile. Katika kipindi hiki hatuwezi kusahau, tunapaswa kuwakumbuka vijana wenzetu kama Alphonse Mawazo, Daniel John, Godfrey Lwena, Aquilina Aquilini na vijana wengi waliopotea, kina Beni Sanane, akina Kangoi na vijana wengi na Watanzania katika kipindi hiki cha miaka ambayo sisi tumekwepo madarakani. Kwa nini wanyonge tunaombwa tuiombee serikali? Tunazidi kudanganywa na kudanganywa, huku kikundi cha watu fulani ndio wanaonufaika na rasilimali za nchi yetu ambayo ni nchi yetu sote. Viwanda tujiulize, viko wapi? Je, ajira zipo? Afya, elimu, maji safi, chakula sio vielelezo vya maendeleo. Ifike mahali bila chuki wala hofu tuseme yanatosha. Tunahitaji utawala bora. Leo tunakwenda kumaliza kipindi chetu cha miaka 5. Tunategemea mtapata viongozi wengine watakaokwenda kuhudumu ama kuwa sauti ya vijana na kuweza kuonyesha uimara wa chama chetu kupitia baraza hili. Aluta continua, mapambano yanaendelea na haki itapatikana. Waheshimiwa viongozi, natambua sisi tumekwepo, yapo mazuri tuliyofanya mengi na yapo ambayo hatukuyafanya kwa usahihi. Kila mmoja anahitaji kutambua kwamba kabla hujadai haki lazima utimize wajibu. Nimesimama pamoja na viongozi wenzangu katika mazingira ya kisiasa ambayo mnayafahamu. Hakuna sura mbaya ambazo hatujakutana nazo za vitisho, ushawishi na hata kuhatarisha maisha yetu, mkiacha Kalai iliyoweza kuondoka. Viongozi wengine wote tumesimama kwa imara wetu, tumelilinda baraza hili. Leo tunapokwenda kumaliza kipindi chetu, nataka kuambieni tunaliacha baraza likiwa salama na imara kuliko wakati mwingine wote. Nahitaji mtambue mna wajibu mkubwa, na baraza la vijana katika taasisi yoyote ile ni uti wa mgongo. Kumekuwa na kasumba ya vijana wengi kuhamisha harakati kutoka field kwenda WhatsApp, Facebook na Twitter. Hatutapata haki kama tutabaki social media. Ni mwenyekiti wa BAVICHA wa msingi, ni mwenyekiti wa BAVICHA wa tawi, ni mwenyekiti wa BAVICHA wa kata ama wa wilaya ama wa jimbo ama ni mkoa ama ni kanda ama ni taifa. Kila mmoja lazima asimame na ifanye kazi yake sawasawa katika eneo lake.
Lazima tubadilishe mentality, lazima tubadilishe mbinu.
Subscribe MCL Digital.